Upinzani CORD ulikuwa umepanga msururu wa mikutano ya hadhara huku kilele chake kikipangiwa kuwa siku ya Jumamosi, siku anayotarajiwa kurejea nchini kinara wa upinzani Raila Odinga. Hata hivyo, mkuu wa idara ya polisi David Kimaiyo kupitia kwa wasemaji wake huenda amesambaratisha mipango ya wanaCORD.
What we are here categorically saying is that rallies and meetings of political nature have been cancelled forthwith until further notice.
Na kulingana na Kimaiyo, kuna sababu chungu nzima za kiusalama za kupiga marufuku mikutano yote ya kisiasa na maandamano.
If we feel we have sufficient evidence and information to know that people may take advantage of such gatherings to visit terror or criminality on the innocent Kenyans, then it is incumbent on us to ensure that we prevent that from happening.
Lakini viongozi wa upinzani hawakuchelea kumjibu Kimaiyo na kutangaza kuwa watakaidi maagizo yake. Muungano wa CORD ulikuwa umepanga mikutano ya hadhara katika eneo la Mathare hapo kesho na mwingine katika eneo la Dagoretti siku ya Ijumaa, mkesha wa kurejea nchini kwa Odinga.
We have no doubt in our minds that this cowardly act is meant to derail CORD activities which are peaceful, which are lawful, which are legal, which are constitutional. On Saturday, we are going to have a reception for Prime Minister Raila Odinga and a rally at Uhuru Park regardless.
Iwapo wanaCORD watakaidi agizo la Kimaiyo, basi huenda vuta ni kuvute ikazuka kati yao na maafisa wa usalama na hata kuzua vurugu.
We are here at
These meetings are going to go on, and I don't think that the powers that exist today can match the forces that we fought before. These are paper tigers. They cannot stand the might of the people.
Maandalizi ya kumkaribisha Odinga yamekamilika na alitarajiwa kuwahutubia wafuasi wake nje ya jengo la KICC. Hata hivyo, wasimamizi wa KICC wamedinda kutoa idhini ya mkutano huo kuandaliwa hapo, na sasa wanaCORD wameamua bustani ya Uhuru ndiyo itakayokuwa mwenyeji wa shamra shamra zao. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.